Familia wa Mega Mpole, bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, uwerigani watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa, lakini kama vile vile huko freshi na mipango mingine haiendi sawa, mambo yako yani yako poa kabisa, ni jambo la kumwomba Mungu au mimi mwenyewe ni kuombee kwa Mwenyezi Mungu, basi mitikasi yako au vitu vyako viweze kuwa safi kabisa, yani kuombee kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye mishemishe zako za hapa na pale, sababu pia afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa uwe poa poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambao pia inaitwa leo, basi usite japo kupiga goti kwa dakika moja, dakika mbili mpaka tano, na ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi na wewe hatuko fresh. Kuna wengine walitamani wawe poa leo, lakini hawajaweza kuamka wakiwa wazima au wakiwa wako poa poa kabisa. So hilo ni swala la kujivunia. Bwana, shauri sana kwa mtu wangu ambaye kwa kila siku tunakuwa pamoja mimi na wewe, yani ushakuwa familia yetu, yani kwa kila video ambayo tunakuwa tunaangusha, basi nakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Bana, mimi nikupe saluti au shout za kutosha sana kwa wewe. Wewe ni mtu wangu wa nguvu. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, basi swala ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama ya kengele inaonekana kwa hapo chini, na kisha turn on ile pia huo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka video kila tutakapokuwa tuna drop, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata, unakuwa ushakuwa familia yetu. Bana, bongo habari ni nyingi, yani bongo habari ni nyingi, lakini muda ni mchache bana. All the way from SA South Africa, jijini kwa Madiba pale anapoishi Zari Zarina, bidada ambaye alipata bahati au alibahatika kuzaa na DiamondPlatnumz Chibudenga CEO Wasafi, ambapo wawili hao walikuwa kwenye mahusiano kipindi fulani hivi na wakaweza kupata watoto wawili ambao walikuwa watoto wa kwanza kabisa kwa upande wa DiamondPlatnumz, ambapo Zari alikuwa ashazaa watoto wengine watatu ambao alikuwa na mume wake ambaye kipindi fulani hivi walikuwa wanaishi naye, na mwisho wa siku jamaa aliweza kuugua, na kwa bahati mbaya au kwa mipango ya Mwenyezi Mungu jamaa aliaga dunia. Sasa hapo ndo kawa mwanzo wa mahusiano ya Diamond na Zari, ambapo Mungu aliwajalia kumpata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, na mwisho wa siku akazaa mtoto wa pili ambaye ni Prince Nillan, lakini mwisho wa siku ndo ikaaje tena ikaonekana kwamba wamezinguana mpaka leo hii hapa Diamond ana mahusiano mengine, na Zari pia ana mahusiano mengine. Tunaweza kuona huko mjini Instagram kapo ambazo hazina trend sasa hivi hapa kibongobongo. Tumeweza kuona kapo ya Whozu pamoja na Wema, pia Nandy na Bininga, pia vile vile Kajala na Harmonize. Lakini kapo ambao nyingine ambayo ina trendi ni ya bwana mkubwa Nasibu Abduli au Diamond na msanii wake ambaye ni Zuchu. Na mpaka sasa hivi hapa inasemekana kwamba Diamond na Zuchu wako South Africa. Na ni kweli kabisa zimevuja clip ambazo Zuchu alinunua cheni ya shilingi kama milioni 29 za kibongo, ambao ni kali kinoma noma, akamvalisha bwana Nasibu Abduli. Baada ya hapo Nasibu pia aliweza kwenda kwa Zari pale kwa ajili ya kuona watoto wake ambaye ni Tiffah na Prince Nillan. Nadhani kwenye hiyo clip kama ulikuwa hujaiona, ni clip ambayo walikuwa wamekaa kikao Diamond pamoja na watoto wake, ambapo inasemekana kwamba kawaibia siri kwamba wakae wakijua kwamba familia yao inatakiwa iwe na baba ambaye ni DiamondPlatnumz, lakini mwisho wa siku anaishi maisha ya mama peke yake bila baba. Sasa Tiffah aliweza kumuuliza kwamba sababu ya kuivunja familia yao kuachana na mama yao. Tiffah amesema kwamba usiku aliambiwa na mama yake kuwa Diamond ndiye alikuwa chanzo cha kuachana. Baada ya kuulizwa, Diamond alionekana kukosa jibu la moja kwa moja. Zari akaingilia kati huku akijaribu kujitetea mwenyewe. Hicho sio nilichokuwa nasema, uliniuliza swali nikasema, amesema Zari. Tiffah akadakia akasema kwamba ulipata mtoto na msichana mwingine, yani kwamba Diamond alipata mtoto na msichana mwingine au na mwanamke mwingine, na ndio maana Zari aliweza kuzinguana na Diamond na mpaka leo hii hawako fresh fresh kabisa bwana. Zari akawauliza Tiffah na Nillan kama waliamini kweli baba yao huyo alikuwa na watoto wengine, wakajibu hapana, hawaamini kwamba Diamond ana mtoto mwingine wa pembeni. Yani ndio hivyo akina Tiffah na Nillan wanavyoamini. Ila Zari akasema kwamba niliwaambia baba alikuwa na msichana mwingine na mtoto mwingine, alieleza Zari. Okay. Tiffah akadakia tena akasema yeye Zari kwa sasa ana mtu mwingine. Na pia Prince Nillan aliweza kuingilia kati naye pia akasema kwamba Mama T wewe ndio umeivunja familia. Yani Nillan akasema mama yao ndio kaivunja familia Mwishowe Diamond akasema wangekuwa wakubwa wangefahamu kweli, kiukweli wangeshangaa sana. Na pia Diamond akafunga kwa kusema kwamba mambo mengine ni drama za ngoma, ni drama za music. Kwa hiyo familia yao bado ipo na yeye bado ni baba bora na Zari the Boss ni mama bora. Bana, tukicheki na upande wa comment toka kwa wadau, kuna huyu hapa mmoja anasema kwamba nashukuru Mungu nimezaliwa kabla utandawazi haujachanganya, maana hawa wazazi wa sasa ni zero kabisa, zero brain. Thanks God, thanks mama, I love you forever. Hiyo ni comment yake. Pia huyu Bravo anasema kwamba tunaumia ni sisi tulio single. Okay. Huyu mwingine anaitwa Daniel anasema kwamba Zari anakabamenda kanda hentini kwa watu. Bwana, huyu mwingine anaitwa Harriet anasema kwamba wewe mwanamke, kwa nini uwaonei huruma wanao, unawatia aibu sana. Mambo mengine yapunguze kwa ajili ya umri wanao, inauma sana, jaribu kuvaa vitu vyao. Huyu Aisha anasema kwamba ila kusema ukweli hawa watu wamependezana sana. Huyu Fatuma yeye anasema kwamba pendaneni kwa bidii, mida mifupi sana, hatujui tuendako yapi au ya tajiri. Okay, hiyo ni comment yake. Pia Mtenguzi Omi anasema kwamba kuwa mkali wa kusifiwa kubali kutumiwa. Okay, hiyo ni comment yake, sijui kamaanisha nini, anajua mwenyewe. Huyu Imelda anasema kuna watoto we mama unawafundisha nini jamani? Zari the Boss Lady, kwa hizo video zako ambazo zinakuwa au unakuwa unazivujisha. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Biba anasema jitu linajua kutudhalilisha hilo da aibu naona mie, ana adabu wala heshima hata kwa watoto waliozaa kwamba wamekuwa sana au vipi. Huyu Henry anasema kwamba mimi MB zimeisha kwenye simu yangu kutokana na comment za wenzangu wamefanikiwa kuiona posti ya jana ya Zari, na mshauri huyo kaka aende kutoa taarifa kituo cha polisi ili apewe haki ya mahana. Huyu mama anamnyanyasa sana huyo dogo ni under 18, na ikibidi awajulishe ndugu wa huyo mama, ikitokea lolote aweze kupata msaada. Okay, ni comment yake pia, haina noma, sijui kamaanisha nini. Pia Unique anasema kwamba jamani, ndo maana watoto wakawaitisha kikao, kuna vitu vingine wewe mama mtu mzima unatakiwa uache wafanye watoto wa sasa hivi. Hiyo ni comment yake. Jackson anakuambia kwamba huyu dada anapenda sana mambo yetu yale. Aminata yeye anasema kwamba huyu mtu mzima naye anajishaua. Mapopo anasema kwamba nawaonea huruma wazazi wa huyu kijana, maana wanajua kabisa kijana wao amepotea. Huyu Rajabu yeye anasema kwamba utamvunja nyonga huyo kijana, mwisho wa siku akose nguvu. Wewe Zarina. Huyu mwingine anaitwa MCs anasema Zari ni actor sana, hiyo jamaa ndio trainer wake, wala sio kipenzi, wanatuchezesha tu sisi. Zari na Domo bado wako pamoja, ndio maana Diamond anapenda kwenda kwa kila baada ya miezi mitatu. Hiyo ni komenti yake pia. Bana, mambo ni mengi, ni mengi, muda ni mchache hapa Bongwe bana. Kwa story nyingine na habari ambazo zina trendi, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines, hapa ndo mara pake, yani kwamba unachotakiwa kifanya kwa sasa hivi ni kugusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na uguse hiyo alama ya kengele inaonekana kwa hapo mbele, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka video yetu bana. Shauri sana kwa wewe mtu wetu wa nguvu ambaye tayari ushakuwa familia yetu bana. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.